And all the time. Mheshimiwa Rais, Archbishop ambaye ni presiding Archbishop na Archbishops wale wengine, House of Clergy na waumini, kwa sababu ya muda, wacha nifupishe mambo yangu. Kwanza kabisa, wale waheshimiwa walisimama, nitaje majina yao, at least au waumini wajue. Wale waheshimiwa MPs wamekuja, wengine ni wa hapa, wengine ni wa sehemu zingine za Kenya. Hata kama hawataongea, naomba MPs msimame, nitaje majina yenu, mtambuliwe. Of course Kirema, sijui Kirema si ako huku. Kirema nilimuona, sijui kama ni MP ama ni chancellor leo. Kirema Nguchine, MP for Imenti Central. Pale kulia kwangu niko na Mheshimiwa Julius Taitumu, mbunge wa Igembe North. Next to him ni Mumeru Mutune, huyo Muhindi ni Mumeru Mwekundu, anaitwa Daud Rahim, mbunge wa hapa Imenti North. Na kijana hapo anaitwa John Paul Mwirigi, mbunge wa Igembe South. Hapa mbele ndiye mwenyekiti wa wabunge wa Meru County Caucus na pia mbunge wa Buuri anaitwa Mugambi Rindikiri. Next to him ni mbunge wa Igembe Central anaitwa Mheshimiwa Dan Kiili Karitho. My sister ako hapo mbele ya hao wanaume anaitwa Mheshimiwa Elizabeth Kailemia, Women Rep wa Meru County. Hapo mwingine anaitwa Mpuru Ntwabure, mbunge wa Tigania East. Nimebakisha waheshimiwa wengine wawili. Hapa mbele Mheshimiwa wa Gatundu North anaitwa Njoroge Kururia. Na mwisho kabisa ni Mheshimiwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira. Niulize pia PS wasimame na waziri na advisor wa Rais Moses Kuria. Nianze na Moses Kuria, economic advisor wa Rais. PS Mugambi Gitonga, PS of Forestry, anatoka hapa Meru County. PS Roseline Njogu, PS for Diaspora Affairs, anatoka hapa Meru. Na huyo kijana anaitwa Engineer Eric Muriithi Mugaa, waziri wa maji, na anatoka hapa Meru County. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tuko na chairman wetu wa KEPHIS, Mheshimiwa Ntweruaki, ambaye ni former member of parliament for Igembe North, currently chairperson or chairman wa KEPHIS. Bas Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni kukushukuru kwa kupata muda kufika hapa, na pia nishukuru Askofu Mkuu Msimamizi Samson Muthuri, Askofu Mkuu wa Ng'ombe, maaskofu wale wengine wote akiwemo Askofu Mkuu mstaafu Njoroge na kanisa hili letu la AIPCA. Nimesikia Rais wewe ni member na nafikiri Archbishop alikuwa anataka, ni Kirema actually ndiye alikuwa na hiyo maneno ya membership, akasema sasa kwa sababu rais ni member, hata deputy tuta recruit. Mimi rais, mimi naona Kirema mheshimiwa alikuwa anani intimidate, anajaribu kuniintimidate kwa sababu kama bosi yangu ni member, sasa sijui if I have a lot of options, lakini mimi nimejuana na viongozi wengi wa kanisa hili. I agree with what the chairman said. Hawa ni watu wazuri. Huyu Archbishop Muthuri namjua, na pia Archbishop Wang'ombe nimekuwa kanisa yake kule Bahati, Siku ingine na alikuwa anahubiri huko. Nimekuwa kanisa yake akiwa askofu pale Mukaro kule Nyeri, na wewe rais ndio ulikuwa umenituma hapo kwake, na last year vile vile ukanituma tena kwake kule Kirinyaga katika hafla ambaye ulitusaidia pale, ukanituma na salamu zako. Kwa hivyo mimi sina issues. Chairman, vile ulisema, kama rais atasema vile ulimuomba, mi sina mambo mengi. Nyinyi ni watu wazuri na hata mimi sio mtu mbaya. Na mimi sijasema mimi ni mzuri, lakini si mbaya. Ni si mbaya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni maneno ya hapa nyumbani hapa Meru, kulingana na vile gavana amesema. Ulikuwa hapa ukatuongoza, tulikuwa hapa ukatuongoza katika safari ambayo ilifana sana. Na asante sana Rais kwa yale yote ambayo ulifanya katika eneo hii. Mengine tumeanza kufuatilia kuhakikisha kwamba zile amri ulitoa zinatekelezwa haraka. Ile tu nataka tu kutaja moja, kwa sababu governor hakuniambia atataja, niyo mambo ya ile mambo ya ukosefu wa usalama ile sehemu. Governor alikuwa amenitajia na nilikuwa nimeanza kupanga panga. Nilikuwa nimesema ya kwamba nitaitana waziri ule wa wildlife na interior, tujaribu tuone whether we can combine security and wildlife issues. Nilikuwa ni sikujua governor ataleta hiyo kitu hapa, kwa sababu singefanya hivyo kama ningejua he will raise it directly with you. So what you do, Your Excellency, just direct us how you want us to proceed on that issue. I believe hii shida ya insecurity hapa Meru, serikali yako itakomesha. This administration will end this menace ambayo imesumbua watu kwa muda mrefu. Na ile dawa ilitumika North Rift, ile dawa ilitumika Boni Enclave na Northeastern, maneno ya Al-Shabaab, hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama. So nataka niachie hapo, and Your Excellency, once more we are happy you keep on visiting many parts of Kenya, and we want to thank you, and as your deputy I want to promise you I will support you by implementing, following up, and making sure that all of us rally behind you as the father of the nation, vile tumehubiriwa, ili tuhakikisha kwamba tumekusaidia, tumerahisisha mzigo ambao mnabeba wa kuongoza taifa letu la Kenya, ili Kenya ipate ufanisi, na hiyo ikifanyika hata Mwenyezi Mungu atapata utukufu. Kwa hayo mengi, naomba tusimame ili tukaribishe rais na makofi. 1, 2, 3. Asante.